Vipi?
Poa, ni aje mwanangu?
Inakuwaje ndugu yangu?
Fresh ndugu yangu.
Shwari?
Shwari, mbona upotea sana?
Bwana, hapa bwana nilikuwa niko busy kweli siku mbili hizi, kuna kazi fulani hivi nilikuwa naifanya.
Ndio.
Ndio maana leo umeniona niko hapa. Sasa ndugu yangu bwana yale mafuta yale shita ndugu yangu alikuwa anatumia, sasa sijajua mimi jina lake.
Okay.
Sasa au utakuwa unakumbuka?
Hapana, sikumbuki.
Hebu ngoja kwanza nimpigie simu kwanza. Ah, bwana hapatikani. Hapatikani. Sasa yale mafuta
Ah, karibuni dada.
Asante.
Karibuni sana.
Asante, mambo.
Ah, fresh. Nzuri, za kwenu.
Salama.
Ndio.
Kaka, hizo spray za relation bei gani?
Hizi shilingi 6,000.
Okay, naomba unipatie moja.
Tai moja eh?
Eh.
Kama mwenzangu unatumia hiyo?
Eh.
Basi mimi naomba unipatie hiyo hiyo kama unachukua mwenzangu.
Ah. Na wewe kama hii?
Mm.
Nyie mapacha ni?
Hapana. Ni rafiki tu.
Okay. Haya.
Okay, asante.
Haya, tunaondoka.
Okay. Ah, karibuni tena.
Sawa.
Ni bwana vipi?
Bwana poa vipi?
Kama kawaida.
Kama kawa.
Fresh.
Bwana, yaani nimekutafuta afu kama bahati hapa tumeonana.
Inakuwaje? Muda wote mimi niko po ghetto hapo.
Sasa ya njoo kwanza tuongee kwanza, tukae pembeni.
Kuna jambo?
Kuna jambo ndio.
Ah, basi.
Sasa ndugu yangu, hapa kuna mambo kama mawili. Jambo la kwanza kabisa, nimetoka pale kwa mshikaji wako ule mwenye duka la vipodozi ule, nani ule?
Ah, Msabaha.
Msabaha.
Pale duka limeandikwa Damita Cosmetics. La vipodozi zile.
Ah, basi. Sasa pale ndugu yangu mwanawe anaonekana.
Mwanangu sana yule.
Sasa pale ndugu yangu, yale mafuta yako yale yana rangi fulani hivi kama hii, yana harufu fulani kama manukato.
Kama hii. Nivea for men.
Si unajua vitu vangu vile.
Nivea. Nivea baba yale.
Ni vea eh? Sasa bwana yale mimi nimefika pale bwana nimeyasahau. Kuyasahau ndugu yangu, nahangaika huku na huku, nachukua simu na kupigia patikani.
Ah, nimewasha simu sasa hivi hapa.
Ah, sasa ndugu yangu utakuwa unakosa madili sometime, maana si unajua sisi wengine tunakuwa watu wa madili madili.
Sasa hivi nimewasha.
Sasa ndugu yangu pale naendelea kumuelekeza yule mjomba yule, nimekaa kidogo, mara kidogo kuna binti mmoja mzuri sana taratibu, binti mzuri mweupe, anaitwa Walda, mweupe hivi, afu anapenda kuvaa.
Vijuba.
Mtoto ni mzuri. Sasa ndugu yangu, acha tu nikwambie ukweli, mimi yule mtoto nampenda sana, lakini nashindwa kumwambia ukweli, na hilo ndo tatizo langu.
Sasa mimi hapa nachokushauri mwanangu. Sasa hivi ni wasaa ukweli na uwazi. Wewe mfuate mchana tumwambie ukweli. Mwambie baba mimi nakuelewa namna gani nini fresh. Kuliko kukaa na kitu moyoni na kuipendeza.
Kweli eh? Kweli eh?
Yeah.
Kwa hiyo mimi ina maana sasa inabidi nijivishe mabomu mwamba, niingie ile kindakindaki, nimchane makavu eh?
Hivyo hivyo. Yaani pale naona mchana muelekeze baba mimi nakuelewa fresh.
Nikimfuata nimfuate ile kindakindaki kweli
Hivyo ndio inavyotakiwa. Na hapo ndio wanaume.
eh?
Kuliko kukaa ile inakuwa ina maana.
Nampenda sana. Sasa mwamba, unajua nini? Mimi hapa nina safari kama siku mbili hivi, naingia pande zangu zile
Ah, wapi hiyo? Ah, unafuata business kule.
kuna mambo fulani naenda kuweka sawa.
Ah.
Sasa nikirudi yule mtoto mimi nakuja kumchana makavu, au sio eh?
Tunamwibukia. Hilo ndo maneno. Eh.
Mimi nataka nimwambie tu ukweli ili ajue maana.
Yeah.
Mtoto naweza nikamkosa yule, mtoto mzuri yule.
Ayo mtoto white.
Mtoto yule nikimpata yule mtoto yule fresh naishi yani na mimi mwenyewe kidogo najiona mwamba kidogo.
Clear.
Si unajua?
Unavimba.
Nisiwe piala piala maana usikae kae mjini tu kwa sasa. Sasa mwamba sheta bwana, wote tumeongea. Mimi ngoja kwanza nimwahi, kuna mshikaji mmoja kuna kazi hapo nilimgaia ifanye. Nafikiri atakuwa kaishaimaliza sasa hivi.
Mimi mwenyewe naingia zangu hivi.
Unaingia hivi eh?
Ya.
Basi poa, haina noma. Kama vipi basi tutawasiliana ndugu yangu.
Basi fresh. Haina noma hapo.
Mama, poa mzima.
Mambo poa. Fresh kwema.
Kwema tu, sijui kwako.
Poa, uko poa.
Ah, mimi niko poa tu za siku nyingi.
Safi Walda. Afadhali hata nimekuona.
Ulikuwa na shida gani?
Afadhali nimekuona tena upya tena kutokana umeuteka sana mtima wa moyo wangu.
Vipi?
Mimi nakupenda sana.
Unanipenda?
Ya, nakupenda sana. Ila kwa kuwa mazingira haya nikiangalia huku si rafiki kwa ajili ya kuongea. Ila nilikuwa nahitaji kidogo nicheki hata namba zako za simu ili baadaye ikiwezekana nikucheke tutaongea vizuri. Na imani utanielewa tu. Please. Namba zako za simu.
Okay. Utanicheki baadaye.
Ah, poa. Ndio inaishia 32.
Eh, ndio hivyo.
Ah, poa.
Ah, poa, haina shida.
Nashukuru. Asante.
Ah.
Ah, bwana Kimage.
Ah, niambie ndugu yangu vipi?
Barida vipi?
Da, fresh. Karibuni jamani.
Asante ndugu yangu. Basi unafikiri mimi mkaaji basi? Unajua mimi nimetokea zangu hivi. Na hili hapa ndo docs la kupita hapo tap na ingia langu geto. Mimi
Sasa kinyonge ilibidi hapa, si unajua tena ndugu yangu.
hapa nyumbani naelewa. Safi.
Safi inakuwaje?
Fresh. Sema nini? Mimi leo nimekuja kwa ajili ya utambulisho.
Ulisho.
Eh.
Ulisho gani tena?
Shemeji yako huyo hapa.
Eh?
Eh. Shemeji yako huyo. Mama watoto nyonga mkaliaini au bano, unajua? Shemeji yako huyo hapa Walda.
Na maana uko serious?
Ya. Nipo serious.
Uko serious?
Ya. Bwana rafiki yangu anaitwa Musa Kimage.
Habari.
Shemeji yako. Ndio hivyo bwana. Mimi Sky, wacha mimi niende ghetto kwanza. Unajua ndo kinjia hiki sasa nikasema bila ndugu yangu kukusalimia hapa. Utaona mimi si jamaa vipi? Nikasema ngoja ndio njia hii nipite nimsalimie ndugu yangu ili mimi niingie ghetto nikaangushe na shemeji wako.
Tokeni hapa.
Unajua tena.
Hapo nimetoka jembe toka.
Manyura
Subiri dakika moja mwana.
dakika moja kuna nini tena?
Dakika moja, subiri dakika moja.
Bwana mimi nawahi, si unajua leo Manyura nipo nayo.
Vipi? Mbona inaonekana kama shemeji hajapenda utambulisho?
Hamna, huo ndugu yangu mwenyewe ala tabu yuko fresh yani.
Hamna, sio kawaida kwa kweli.
Kawaida yuko poa ndo yaani huyo ndo alivyo msanii.
Wewe mwanangu mimi unanichukuliaje? Wewe mimi unanichukuliaje mwanangu wewe? Eh? Mimi unaniona kolo sana, si ndio? Nitakuja kukulima wewe. Wewe mjinga nini wewe? Unafikiri mimi naogopa ogopa minyama minyama yako? Wewe minyama tu hiyo. Mimi naicharanga charanga kanya.
Kwani kuna nini shemeji? Mimi mbona sielewi kuna nini?
Mtoto mjinga ule. Mpumbavu sana.
Kafanyaje?
Yaani mimi kusafiri tu. Eh? Huku nyuma tayari kashanizunguka.
Kakuzunguka kivipi sasa? Maana mimi sielewi ilikuwaje kuwaje?
Takuja nimlimelime mimi ujue, alafu mimi nipate kesi, mimi nipotee ni.
Ilikuwaje? Ilikuwaje? Mbona mimi sielewi hapo ilikuwaje?
Unataka kujua ilikuwaje?
Ndio.
Yeye anajua kabisa, mimi hapa nimepanga kabisa, mimi nikitoka safari nije nikwambie ukweli. Mimi nakupenda, mimi nakutaka wewe. Lakini yeye katoka zake huko, kaona labda mimi nikiwa na wewe nitafanikiwa. Kaja kanizunguka, kaja kakuchukua. Yeye anajifanya ananizunguka na anapiga cross dongo. Ananichukuliaje mimi? Ananichukuliaje? Tena mimi nitakuja kumkatakata ule. Mimi nitakuja kumkatakata ndugu zake mimi wanipe lawama. Mimi nimemwambia kila kitu, jinsi gani mimi ninavyokupenda. Afu leo hii mimi nimesafiri, kumbe mwenzangu wewe kanigeuka. Kanigeuka anakuja na kutongoza mimi hapa, anakuja kunitambishia hapa. Wewe si aibu hii, angalia sasa mpaka majirani. Sema tu nilishindwa tu kuja kukufuata kukuambia ukweli. Kwa hiyo kaamua kutumia udhaifu huo, si ndio? Angalia sasa mpaka mimi hapa, mpaka mimi hapa mimi nimeaibika hapa.
Wada twende bwana. Achana na watu akili huyo.
Nani matatizo ya akili wewe?
Twende.
Chizi wewe.
Wada twende, wada achana naye huyo.
Wewe kolo wewe, mimi nitakufuata wewe.
Huyo achana naye.